Watazamaji wa YouTube channel yako pendwa kabisa ya Haswa TV, ni siku nyingine tena ambayo tunakutana mimi na wewe, bila shaka mbele ya kamera yako ambaye anaonekana ni msimamizi wa uchaguzi katika halmashauri ya wilaya ya Mafia, atajitambulisha jina lake na tutaenda moja kwa moja kwenye maswali. Karibu.
Asante.
Karibu ujitambulishe.
Kwa jina naitwa Musa Abdul Kitungi, msimamizi wa uchaguzi katika halmashauri ya wilaya ya Mafia.
Asante. Unaona sasa hivi kwenye harakati za uchaguzi, uchaguzi unakaribia na umepamba moto. Tuzungumze kwa upande wa halmashauri ya wilaya ya Mafia, harakati za uchaguzi katika wilaya hii upoje?
Harakati za uchaguzi zinaendelea na shamla shamla na hamasa kwa wananchi zipo kubwa tu, na wanajiandaa na kwa hamu sana siku ya tarehe 27 waende kupiga kura. Tukio kubwa ambalo lipo katika uchaguzi katika kipindi hiki ni tukio la kampeni, ambapo vyama vyote ambavyo vinashiriki katika uchaguzi vishaanza kufanya kampeni, na hili tulilianza kulifanya tangu siku ya tarehe 17 ambapo tulikutana na vyama vyote, yaani chama cha CUF, CCM, ACT Wazalendo na CUF. Tulikutana na kujadili ratiba ya kampeni na tukaipitisha ratiba ya kampeni, na katika mkutano wetu huo pia tulikuwepo na mwakilishi wa jeshi la polisi ambaye ni OCD mwenyewe alikuwepo, na kisha tukamkabidhi ratiba hiyo, kwa maana sasa katika kila eneo ambalo ratiba hii, katika kila eneo ambalo kampeni inafanyika, ili aweze na yeye kushiriki katika namna moja ama nyingine katika hali ya utunzaji wa ulinzi na usalama na amani katika eneo letu.
Na kwa sasa uendeshaji wa kampeni wa kunadi wagombea kwa vyama hivi upoje katika huko kwenye viwanja vyao?
Kampeni zinaendelea na kila chama kina mbinu zake za ufanyaji wa kampeni. Tunachofahamu ni kwamba ratiba ya kampeni ambayo tuliijadili siku ya tarehe 17 ipo na inafuatwa. Bado hatujasikia malalamiko yoyote ya watu kuingilia ratiba za wengine, lakini wanachama wanaenda katika mikutano ya kampeni na wananchi wengine wanaenda kuwasikiliza. Kinachofanyika sasa ni kuhakikisha kwamba jeshi la polisi katika kila mkutano wa kampeni wanapeleka pale hali, wanapeleka askari kwa ajili ya ulinzi na usalama wa eneo husika. Kwa hiyo mikutano inaendelea vizuri na watu wanaendelea kupata elimu ya upiga kura katika mikutano hiyo ya kampeni, wanaendelea kuhamasishwa. Kwa taarifa tulizokuwa nazo mpaka sasa ni hivyo.
Kuelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa ambao unatarajiwa kufanyika tarehe 27 ya siku ya Jumatano, kwa upande wa wapiga kura, ningependa kujua mpiga kura ana sifa zipi?
Kwa mujibu wa kanuni za uchaguzi na miongozo ambayo ilitoka ya mwaka 2024 inayosimamia uchaguzi wa serikali za mitaa, sifa zile zile ambazo zilizotumika katika kujiandikisha hizo ndio sifa za mpiga kura, kwa maana kwamba lazima awe na umri wa miaka 18 na kuendelea, awe Mtanzania na awe na akili timamu, pamoja na zile sifa ambazo zingine zimeainishwa. Kwa hiyo wale wote ambao wamejiandikisha sasa wanapata sifa ya ziada. Maana yake ukiwa Mtanzania, ukiwa na miaka 18, lakini kama ulikuwa hujajiandikisha unakosa sifa ya kupiga kura. Kwa hiyo wale ambao waliojiandikisha, ambao orodha yao tulishaibandika katika vile vituo vya kujiandikisha na ilishahakikiwa, na ambayo pia tutaibandika tena siku ya tarehe 26, yani kesho, ili watu waweze kuhakiki majina yao, na hao ndio watakao kuwa na sifa sasa ya kupiga kura siku hiyo ya tarehe 27.
Na mpiga kura siku ya kwenda kupiga kura ambayo ni Jumatano, anaruhusiwa kwenda kupiga kura na sare ya chama?
Hapana. Siku ya kupiga kura ni siku ambayo mwananchi hatakiwi kuonyesha itikadi ya chama chochote, kwa sababu ni siku ambayo hutakiwi kufanya kampeni ya aina yoyote, na kuvaa sare yoyote ya chama maana yake ni kuonyesha dalili ya kuendelea na kampeni. Kwa hiyo watu watatakiwa kwenda kuvaa nguo zile ambazo hazionyeshi itikadi ya chama chochote wanapokwenda katika kupiga kura.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina anaitwa Mwalimu Abubakar Khalfan, ni mwalimu wa shule ya sekondari ya Mafia Iman, shule iliyopo katika wilaya ya Mafia, kata ya Kilindoni. Shule yetu imesajiliwa katika namba za usajili S6695. Shule yetu inajihusisha na masomo yote ya mtaala wa serikali, lakini pia na masomo ya Islamic, Arabic na Quran, pia bila kuacha somo la kompyuta. Lakini shule yetu, uongozi wa shule ya Mafia Iman unawatangazia wazazi wote wa wanafunzi ambao walihitimu darasa la saba kwa mwaka 2024 ambao wanatarajia kujiunga na kidato cha kwanza kwa mwaka 2025 kuwa tunatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza na nafasi chache za kuhamia kwa kidato cha pili mapema sana kabla ya usajili kuanza. Shule yetu ina walimu bora na wazoefu katika ufundishaji na malezi ya watoto. Shuleni kwetu tuna mazingira bora kujifunzia na kufundishia, hivyo tunakaribisha wanafunzi wote na wazazi wote kujiunga na shule ya Mafia Imani. Mafia Imani, elimu bila mipaka. Karibuni wote.
Na vipi kuhusu tuhuma za vyama vya upinzani ukiacha na Chama cha Mapinduzi au chama cha Chadema, CUF na vyama vingine, wakidai baadhi ya wagombea wao kukatwa kwenye majina ambayo walijiandikisha kwenye kuwa wagombea?
Kimsingi uchaguzi unaendeshwa kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu na miongozo ya ambayo ilipitishwa kwa ushirikishwaji wa vyama vyote vya siasa. Na kama ulivyosema mwenyewe, tuhuma binafsi kama msimamizi wa uchaguzi sijapokea tuhuma zozote zinazohusu watu kukatwa, na tunawashirikisha vyama vyote katika hatua zote. Katika hatua ya mwanzo kabisa ya uandikishaji, sisi tumewashirikisha vyama vya siasa, tulikaa kwa pamoja tukakubaliana vituo vya kujiandikisha viwe maeneo gani, na baadaye tukakubaliana kuwaapisha mawakala. Mwanzo tulikuwa tumewaapisha mawakala katika ngazi ya wilaya, lakini baadaye wakasema hapana, lazima tuwaapishe katika ngazi ya kata. Tukawasikiliza na wakaapishwa katika ngazi ya kata, tukafanya zoezi la uandikishaji na tukabandika majina. Hakukuwa na malalamiko wala kero zozote. Tukaingia kwenye hatua inayofuata ya uchukuaji wa fomu na kurejesha fomu. Wagombea walichukua fomu na walirejesha fomu, na tukafanya zoezi la uteuzi, na baadaye watu wakateuliwa. Walioona kwamba kulikuwa na changamoto yoyote walikata rufaa, wengine wakawekea mapingamizi, na rufaa zilisikilizwa na wenye viti wa kamati za rufaa, na wakatoa maamuzi. Na mpaka sasa hivi tunaelekea kwenye kampeni, kulikaa pia kikao tukajadiliana kwamba sasa vile vituo ambavyo tulifanya uandikishaji vilikuwa 141, lakini kulingana na idadi ya watu kuwa wengi hatuwezi tena. Wananchi wale walijiandikisha kwa siku 10, lakini leo wanaenda kupiga kura kwa siku moja. Inawezekana kabisa kuna baadhi ya maeneo watu ni wengi sana. Tumekubaliana tuongeze vituo mpaka 165 ili kurahisisha wananchi waweze kupiga kura. Vyote hivyo tumevifanya kwa kushirikiana na hatukupata changamoto yoyote ile kwamba kuna sehemu watu wameonekana kama wameonewa au wamedhulumiwa. Hatujawahi kupata changamoto hiyo, na bado tunaendelea kushirikiana. Na hivi hapa tunapokaribia kwenda katika zoezi la kupiga kura, bado tunaendelea kuwasiliana kuna changamoto ziko wapi na kushirikiana katika mambo mbalimbali mpaka tunahakikisha tunaenda kupiga kura kwa amani na usalama, na mwisho kutangaza matokeo ili wananchi waweze kupata viongozi wale wanaowapenda, wale waliowachagua.
Kuna suala ambalo wananchi wengi wanajiuliza pindi mtu anakwenda kupiga kura, atakapoenda kupiga kura, atakapomaliza anaruhusiwa kubaki kituoni au akimaliza aondoke?
Kupiga kura ni zoezi ambalo haliathiri shughuli zingine za kiuchumi.
Ndio.
Mara nyingi tunawashauri wananchi wanapopiga kura na wanapomaliza waende wakaendelee na shughuli zao mbalimbali. Kama ni mvuvi ana uwezo wa kwenda baharini na kuendelea na kuvua. Kama ni mama ntilie au mama lishe ana uwezo wa kupiga kura asubuhi na mapema akaenda kuendelea na shughuli zake. Kama ni mkulima hivyo hivyo. Lakini kama ni msafiri ana uwezo wa kupiga kura na akaendelea na safari zake. Kwa hiyo kuendelea kubaki kituoni kuna tafsiri kwamba huenda huyo mtu hana shughuli, kitu ambacho si sahihi kwa Watanzania kwa zama hizi, kwamba mtu wewe uwe huna shughuli yoyote isipokuwa ni kukaa tu katika eneo la kituo. Lakini inawezekana mtu mwingine maisha yake yapo karibu na eneo la kituo. Sasa kwa mtu ambaye yupo karibu na eneo la kituo ambao ni nyumbani kwake au shughuli zake zipo karibu na eneo la kituo, maana yake ataruhusiwa kuendelea na shughuli zake hizo zingine katika eneo la karibu na kituo. Lakini ikibidi anataka kuja kusikiliza matokeo, maana yake lazima azingatie sheria ya ule umbali ambao unaokubalika kisheria. Yaani maana yake anaweza akaangalia umbali kuanzia mita 100 na kuendelea nje ya kituo. Lakini kuna wakati mwingine unaweza kukuta mtu shughuli zake na kilipo kituo akifiki umbali wa mita 100. Kwa maana hiyo bado haimzuii mtu yule kuendelea kufanya shughuli zake katika eneo lile. Kimsingi ni kwamba tunachotakiwa kuzingatia ni amani, ulinzi na usalama. Kila mmoja anatakiwa alichunge hilo na ahakikishe kwamba tunalifanyia kazi katika kipindi hiki
Kwa kumalizia, zungumza na wananchi, hususan wananchi wa wilaya Mafia kuelekea tarehe 27 ya kupiga kura, lakini pia kusubiri washindi wanaoshinda.
Mimi tu nitumie fursa hii kuwahamasisha, kuwakumbusha na kuwaasa wananchi wote wa halmashauri ya wilaya ya Mafia katika vijiji vyote, katika vitongoji vyote, tujitokeze kwa wingi sana siku ya tarehe 27 asubuhi na mapema, twende tukapige kura. Vituo vitafunguliwa kuanzia saa 2 kamili na kufungwa saa 10 kamili jioni. Kwa hiyo na fursa hiyo ya kwenda kupiga kura, tuwahamasishe na wenzetu, tuwakumbushe na wenzetu, twende tukawachague wale viongozi tunaowapenda. Tulijitokeza kwa wingi kwenye kujiandikisha. Sasa tumeshajiandikisha, tumeshapata sifa ya kupiga kura. Maana yake sasa twende tukaitumie sifa hii na wajibu wetu huu na haki yetu hii ili tuweze kuwachagua viongozi tunaowapenda.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina anaitwa Mwalimu Abubakar Khalfan, ni mwalimu wa shule ya sekondari ya Mafia Iman, shule iliyopo katika wilaya ya Mafia, kata ya Kilindoni. Shule yetu imesajiliwa katika namba za usajili S6695. Shule yetu inajihusisha na masomo yote ya mtaala wa serikali, lakini pia na masomo ya Islamic, Arabic na Quran, pia bila kuacha somo la kompyuta. Lakini shule yetu, uongozi wa shule ya Mafia Iman unawatangazia wazazi wote wa wanafunzi ambao walihitimu darasa la saba kwa mwaka 2024 ambao wanatarajia kujiunga na kidato cha kwanza kwa mwaka 2025 kuwa tunatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza na nafasi chache za kuhamia kwa kidato cha pili mapema sana kabla ya usajili kuanza. Shule yetu ina walimu bora na wazoefu katika ufundishaji na malezi ya watoto. Shuleni kwetu tuna mazingira bora kujifunzia na kufundishia, hivyo tunakaribisha wanafunzi wote na wazazi wote kujiunga na shule ya Mafia Iman. Mafia Iman, elimu bila mipaka. Karibuni wote.
Asante watazamaji wa Haswa TV, hadi kufikia hapa hatuna la ziada. Bila shaka kupitia kwa msimamizi wa uchaguzi huu 2024, uchaguzi wa serikali za mitaa, umejifunza na utakuwa utaenda kuwafunza na wengine. Asante na karibu tena. Nyuma ya kamera ni Director Dimason.